Ayuha nnasu, enyi watu, inna Allaha rabbakum, hakika Mungu Mola wenu, kad ittakhadha baita, ametengeneza nyumba. Mwenyezi Mungu ametengeneza nyumba yake, ipo mahala. Ala fahujjuhu, ikusudieni hiyo nyumba. Na tangazo hilo lilitolewa, lilifika mpaka Tanzania, likafika mpaka Dar es Salaam kama ilikuwepo zama hizo. Maana kuna hatari kuwa kulikuwa na minazi tu hapa. Vyovyote itakavyokuwa, kila alipokuwa mwanadamu siku hiyo, tangazo la Mwenyezi Mungu lilimfikia. Kinachouma, kinachoumiza na kuchoma roho kwenye nchi zetu hizi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, na Tanzania ikiwa mojawapo, watu wa nchi hizi ndio walioongoza kuidharau ibada hii. Ibada ya hija ikadharauliwa mpaka ukashangaa, maa annahu ruknun kamilun min arkani lislami, wakati ni nguzo kamili ya dini hii. Uislamu una nguzo tano na kila mmoja ni mwanachuoni hapa kufahamu kama Uislamu una nguzo tano. Sasa ukizihisabu, moja ya hizo nguzo ni hija. Watu wamegawika mafungu mawili hapa, nataka mchukue habari hizi leo. Wako watu wana uwezo kamili wa kwenda wao hija na kupeleka hija wengine, na hawaendi kabisa, hawaendi kabisa. Kuna mtu hadi leo hajahiji. Hapa katikati nyuma kwenye maisha yake kashaupata uwezo wa hija mara chungu mzima, na kwa kweli hajaenda na wala hana mpango. Sasa kuna wengine hawajaenda kwa sababu wanahisi kama mali yao waloichuma sio ya halali. Allahumma tahira amwalana. Wako wengine hawaendi kwa sababu bado wana kipindi kwanza cha maasi na hakijakwisha. Anaamini nikienda zangu hija nikirudi natakiwa kutokumuasi tena Mola wangu, na mimi ile shughuli yangu na jukumu langu la kumuasi Mungu sijalikamilisha bado. Kwa hiyo bado nimalizie mambo yangu kwanza, kisha nikiona nimemaliza, alafu ndio nitakwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha sadatu wal qada, tilkum fikratun shaytaniya. Hayo ni mawazo hayo ambayo imamu wa mawazo hayo ni shetani. Aliye na mali anababaika hendi hija. Kama unaogopa kutumia mali ya haramu kwenda hija, na hiyo mali ndiyo ulionayo, kwani unakula nini kila siku? Kwani hiyo hiyo mali si ndio unakula kila siku? Mbona kula unakula haramu? Ulama wametuambia idha kunta fi amrin fakun fihi, ukiwa ndani ya jambo kuwemo kweli. Ukilikusudia jambo usiingie kidogo kidogo, ingia moja kwa moja. Madhali umeyakinisha wewe chumo lako la haramu na mpaka umekuwa tajiri kwa haramu, hiyo hiyo mali ya haramu ndiyo unayokula, hiyo hiyo mali ya haramu ndio unakunywa, hiyo hiyo mali ya haramu ndio ulojengea majumba unayokaa, hiyo hiyo mali ya haramu ndiyo mavazi uliyovaa. Ajabu iliyotupata, mbona uharamu huu umeuona kwenye hija tu? Yani mali hii ya haramu kwenye hija tu, lakini saa hizi ukitoka msikitini nyumbani kuna mandi na mbuzi, lakini pesa ya haramu na hujali. Ukifika nyumbani saa hizi, haya kuna kipande cha ugali na pap wa haramu, wala sitatubali na wala hujali kitu. Ikifika hija, bwana sendi, bwana mali yangu ya haramu hii. Ya subhanallah, haramu hija tu, lakini matumizi yote mengine ni halali kabisa. Hadha indalla ala shay'in inama yadullu ala takabburi fi awamirillah. Hili halifahamishi kitu, ila linafahamisha kuwa na kiburi katika kutekeleza amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulicho nacho sisi leo ni kiburi. Hayuko Muislamu hapa ambaye hahusiki na ibada ya hija. Sasa fungu la kwanza ni hilo. Wana uwezo wa kwenda wao na wana uwezo wa kusafirisha wenzao, na wallahi ladhimu hawafanyi. Alfirkatu thania ni wale watu maskini kama sisi hapa sote, aktharuna au julluna au mu'dhamuna au kulluna masakin. Sisi ni maskini wengi wetu. Lakini maskini wewe ndio umekaa kama vile ibada ya hija haikuhusu. Yani kuna maskini anakaa Hata kufikiria hata siku moja kuna hija jamani. Na mie Muislamu nahusika na ibada ya hija. Si unaona huhusiki kwenda kwa sababu ya uwezo, lakini unahusika na hija kwa sababu ni nguzo ya dini yako. Basi angalau kuikumbuka tu. Natakiwa nami kama Muislamu siku moja angalau tamani basi. Hata utamani. Yakulu al-Imamu Sufyanu Thauri, aqidu niyat al-hajj, wekeni nia ya kuhiji, hata wa in lam tastati'u ila dhalika sabila, hata kama hamna uwezo wa kwenda, wekeni nia ya hija. Mkiweka nia, fa'ala niyatikum turzakuna, kwa nia zenu tu mtalipwa. Muislamu akinuia jambo la kheri, wa in lam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Ukikusudia jambo jema kufanya, nataka nifanye jema hili lolote, sikwambii jema kubwa kabisa kama ibada ya hija. Ukikusudia jema na usilifanye, kule kukusudia kutenda wema ni wema. Kwa hivyo unaanza kulipwa kuanzia kwenye nia yako. Faala niyatikum turzakuna. Mbona mmekaa Waislamu kama hija haikuhusuni kabisa? Na mwingine anaanza kusikiliza hija kwenye masikio yake, ikifika miezi kama hii, makhatibu na mashekhe kwenye mimbari wakasikiliza, ndo ala, kumbe na hija ipo jamani, kumbe ibada ya hija, ndo anazinduka leo. Ya Muslim, intabi wastaikiz, na kuomba amka Muislamu mwenzangu.